Taqwa Allahi ndio malakul umuri kulliha. Taqwa Allahi ndio imemiliki mambo yote ya huyu mwanadamu. Kufaulu kwako ewe mwanadamu lazima ushikamanane na taqwa Allah. Bali hii taqwa Allahi ndio ina funguo ya kila najah na kila falah katika uhai wa huyu mwanadamu. Bila taqwa Allahi hauwezi ukafaulu, hata kama ukajaliwa ukamiliki ulimwengu wote, hata ukapewa cheo ya kwamba wewe ndiye msimamizi wa dunia hii, bila taqwa Allahi subhanahu wa ta'ala haujafaulu popote pale. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha haya anasema nini kuhusiana na taqwa Allah? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kila atakayekuwa na sifa ya uchaji Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia makhraj, anampatia penyo. Allah anamjalia ufunguo, anafungukiwa na mambo yake yote. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Na hii ama huu ndio mfano tumethibitishiwa ndani ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala akitusimulia kuhusu wale wema waliotangulia, Muhajirin na Maansar, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakiwa maisha yao katika mji wa Makka waliishi maisha duni, maisha ya unyonge, maisha ya kudharauliwa, maisha ya kukanyagiwa haki zao wanapokonywa. Lakini kipi kilifanyika baada wao kuhama kutoka Makka wakafika Madina? Bali walitawala ulimwengu wote. Nini ilikuwa siri yao? Taqwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia faraj. Hakukuwa na tofauti yoyote, lakini kwa sababu walikuwa ni watu wana uchaji Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala lahum makhraja. Nyuma kabisa tukipigia mfano mama Nabiullahi Ismail, mamake Nabii Ismail wakati ameshindwa hana namna, je, kipi ambacho kilimfungulia? Ni taqwa Allah.